Ayeyeyeye, popote ulipo basi mtazamaji wa Kamachu TV Junior. Karibu tena, kwani hapa ni nyumbani saa zote 24. Naona familia inazidi kuwa kubwa. Kama huja subscribe, tafadhali finya hiyo kitu bana, subscribe mtu wangu, imagine free, subscribe, subscribe na pia ufinye notification button, ndio wakati wote tunaachilia kitu basi unajua papo hapo. Na hii leo naanza kwa swali, je, kwenye ushago ni wapi by the way? Na mara kwa mwisho kufika huko ilikuwa ni lini? Na je, life ya huko ushago mambo ilikuwa vipi? Na kama bado unaishi huko mambo yako vipi? Nijibu hapo kwa comment section. Na hii leo mtazamaji, na kupeleka katika kitongoji duni kwani hiki ni duni kabisa kinachojulikana kama Kihoya, ikiwa ni wadi ya Rwathia, eneo bunge la Kangema, gatuzi la Murang'a, yani kaunti 0 namba 21. Na kama unavyoona mazingira hapa yapendeza, kuanzia majani chai, ndizi, miti na mto, yani kila kitu hapa ni green. Moto baba, cheki maneno.
Ehe, ujuzi wa ushago ni kuna kazi nyingi ambazo mtu anaweza kuifanya. Kama leo nawafunza kuchuna majani, kukata majani. Wengi wana enjoy chai. Kenda hoteli wanasema nipatieni chai ya majani chai. Sasa hii ndio hii majani inatokanga hapa, kanga hivi. Ukiwa kwa shamba ndio hii unaona hivi. Alafu inachunwa, iko na mtaratara. Unachuna hii. Nasemanga ni mbili na kamorori. Hii ni kama the heart ya majani. So unachuna hizo mbili. Kwa sababu ni wakora, kwa wanachuna mpaka hii. So unaficha. Wanaomba tu mwenye ana kupeleka majani kwa shopping center ama buying center usionekane. So unachuna hivyo. Alafu unakuwa na kikapu. Sasa sina kikapu, so unarusha hivi. Unachuna ukirusha hivi. Majani nzuri. Hii tumechuna miaka mingi. So tuko na experience. Kasa hii kg moja unalipwa na 13 bob. So kwa siku ukichuna kama kilo 10 uko na 130 yako, unapata unga. Sukuma unaendea pale kwa shamba. Maisha yako iko sawa. Usikae town unasema hakuna kazi, hakuna nini. Nairobi ikikauka, enda ushago kwenu. Kuna majani, kuna kahawa, mambo inakuwa ni mazuri tena zaidi. So tuingie kazi. Mbili na kamoja, mbili na kamoja. Haraka haraka, unafaa uende na speed. Juu iko na masaa yake. Unaingia 6 by saa 5 ushatokea. Unapeleka kwa buying center. Hapo unapeleka kwa factory. Hapo inakuwa ni mazuri. Yeah man. Yo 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 man. Hey, mambo ni moto, mambo ni vura. Hapo tuko shambani. Unajua uzuri wa ushago ni kila kitu iko. Ukitaka mahindi ndio hii. Kama sasa ndio ina nini? Ndio karibu kukauka. Sasa hii unaweza kula ile inaitwa joa, bejoa.
Ile haijakomaa yani. So uzuri ushago ni hiyo. Unaweza kata pia uende uchome ikuwe mahindi choma. Unajua kuna mtu anaonanga tu mahindi tao. Hajajua huwa inatoka wapi by the way. Ndio ikiwa kwa shamba, imemea kutoka chini hadi sasa hii inakomaa. So maisha huku ni tamu. Bado tumelelewa hapa, tumelima miaka mingi. Sababu ni moto. Jifunze kulima.
Alafu ukiwa ushago unajua kwamba kupika ni kutumia kuni, kuni ambazo unaweka katikati ya mawe tatu kama hivi.
Tukoroge. Na tunakoroga nini? Chakula nani inaiva? Sema ya anko.
Uncle.
Na anko hajakula. Si unamulika huku. Si huko Adrian, hapa. Namulika kwa sufuria. Ndio hii. Hii ni nyama ndio hii.
Kama.
Unakula nyama? Ndio hii na tunamulika na kuni. Na moto imewaka vizuri. Unapika na mawe, ndio hii mawe tatu. Ndio inapika ugali, ndio hii. Ndio hiyo ngima. Sema ngima. Video kitchen. Hapa ndio tumelelewa. Hii ndio ilikuwa shelf yetu wakati huo. Tulikuwa tunaweka vyombo hapa kitambo. Siku hizi haitumiki bana. My late grandma Susan Nyambura, may she continue resting in peace. Walikuwa tunapikia, tunaweka vitu hapa. Imeishi kwa miaka mingi sana. Naita waitara, wanakanga kuni. Ndio hiyo.
Alafu sijui bona karibu kila mtu kwa ushago kuna mto ambao umepita pale kule chini kwa mashamba, na juu ushago hakuna swimo, hamna lingine, hamna budi ila tu kuingia pale mtoni na kuweza kuogelea. Hehe, nakumbuka vizuri sana tulivyotesa nyakati hizo, lakini wakati huu furahia tu watoto jinsi ambavyo wanafurahia kuswim kwa mto.
Wewe unafurahia nini wewe?
Hi guys, we are swimming. This is not dirty water, but it's clean.
Inakaa dirty lakini ona ni safi.
Yes.
Yeah.
Ya river inakuanga safi.
Mimi.
Na wewe kuja.
Leo mchunge.
Ikifikia ni nyakati za usiku, basi inabidi mnawakisha moto, hasa wakati ambapo mko wengi. Kwanza hamwezi toshea jikoni kwa sababu idadi yenu ni kubwa, so inabidi mtafute mahali nje mwakishe moto ili muweze pia kufukuza baridi. Ni wakati wa usiku ambapo unasikiliza stori za watoto venye siku yao imekuwa, na as usual kids are so real, na stori zao of course they are interesting to listen to.
Hello Oz.
Wow.
How are you?
Nini unakula?
Unasemaje hapo? Na kurekod. Sema kitu Cynthia. Wasikiaje juu ya leo?
Nasikia vizuri.
Siku iko aje?
Kupoa.
Umefanya nini huku shago? Umeenda wapi na wapi?
Tumekula vitu tukaenda. Nikaenda nikaambia parents wangu kama naweza enda kuswim kidogo.
Umeenda kwa mto.
Uswim kwa mto.
Sasa kwa mto. Sasa tukakuja tukarudi tena. Sasa tukaenda tena kuswim kwa mto. Sasa tukakuja kukula, usiku ikafika. Sasa that what happened.
So shago kumekuwa kupoa.
Sasa tukaenda tukatembea kidogo.
Uko unaogopa mto?
Tulienda kwa mto tukatembea, tukatembea.
Uli swim?
Tukaenda kutembea.
Mlikuwa na nani?
Tulikuwa huyu, friends zangu wote.
Bridge.
Nani walikuwa wanaogopa sana? Nani walikuwa wanaogopa kuingia kwa maji?
Mimi ndio nilikuwa naogopa sana kabisa.
Alikuwa anaogopa sana.
Na nikadufu ndani.
Alikuwa na nini juu babake juu yeye hataki kugongwa na mama.
Na huyu. Ehe.
Unajua nini?
Kesho mtaenda?
Kesho mimi sijui.
Tutaenda siku mi kesho mi siendi kuswim.
Utakufanya nini Cynthia?
Jua wame
Wameswim hadi mguu zao zikauma. Zikaanza kuuma.
Kai nilikuwa natetemeka.
We, bebe.
So kesho mnaenda?
Kesho tunaenda tukatembea.
Awe hapana.
Mnaogopa?
Hewe hapana hiyo.
Eh.
Wewe unajua hapana hiyo.
So mmeenjoy holiday?
Bebe.
Eh?
Ha.
So ambieni watu kwa herini.
Alafu si unajua ushago sahani ni za mabati. Unajua kuna mtu ambaye hajaitumia maishani sahani ambayo ni ya mabati. Ona jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa, tukapiga mlo. Ha. Ilikuwa tu ni sherehe babu kubwa. Alafu mkiwa ushago kuna wale watu ambao wanajiweka busy busy ili wasitumwe mtoni kuchota maji kama hawa. In conclusion ni kwamba life ya village is and will always be enjoyable. Tembea ushago baba, mama, na wacha goma itambe kabisa.